Hallelujah. Happy new month. Na kupenda katika upendo wa Kristo. Ni mwezi mwingine ambao Bwana ameufanya, ametupa mimi na wewe. Umebarikiwa sana wewe ambaye umeupata na Mungu amekupa kibali. Mwezi wa pili, una macho yako yote mawili, una masikio yako yote mawili, una pua zote tundu mbili, una midomo yote miwili wa juu na wa chini, una mikono yote miwili, una miguu yote miwili, una kila kitu chako vyote viwili ni vizima. Basi Bwana amekupendelea sana na amekuamini na kukuchagua katika nafasi nyingine. Hivyo Mungu akubariki sana sana sana. So huu mwezi wa pili na Bwana una nafasi ya pili mbele zake. Haijalishi umekosa kiasi gani, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umekosea, umeenda kinyume na naye kiasi gani. Hiyo wewe usiangalie, usiangalie kabisa, usijihukumu. Nataka nikwambie usiku wa leo, ipo nafasi ya pili kwa Bwana. Ipo nafasi ya pili kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ipo hiyo nafasi. Hivyo usijikatie tamaa. Ni mwezi wa pili na ipo nafasi ya pili kabisa. Ipo nafasi ya pili kiroho, ipo nafasi ya pili kimwili, ipo nafasi ya pili kinafsi. Katika kila mahali ambako umeona ulikosea, ulikengeushwa, ulienda nje na maagizo ya Bwana, ulienda nje na sheria ya Bwana, ulienda nje na tengenezo la Bwana, ipo nafasi ya pili. Ipo nafasi ya pili. Hivyo napenda tu kukwambia kwamba jiamini na jua Mungu yuko pamoja na wewe. Jiamini na jua Mungu yuko pamoja na wewe. Hivyo Bwana anakutegemea na Bwana anakupenda. Kama Bwana anakupenda, ninatamani sana uelewe nafasi yako katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nafsi, na pia ujue kitu gani ambacho kilikupotezea sana muda, kitu gani ambacho kilipotea, kitu gani ambacho ulikosea, ili uweze kutengeneza, ili uweze kurejesha, ili uweze kufika, ili uweze kuona. Haleluya, ni kitu gani. Unaweza ukawa kabisa umesema kwamba mimi basi nimepoteza kazi, siwezi kupata kazi nyingine. Nimemkosea Mungu, Mungu hawezi kunisamehe. Nimepoteza biashara, siwezi kufungua biashara nyingine. Nimepoteza huduma, nimekosa huduma, siwezi kupata huduma nyingine. Siwezi kufungua mahali pengine. Nimefeli shuleni kwangu, chuoni, sekondari, primary, sijui ananisikiliza nani wapi, lakini unasema kwamba mimi sioni kwamba kuna mpenyo tena katika elimu. Labda umepoteza hata QT, umepoteza kwenye college mbalimbali, umepoteza ujuzi, umepoteza ile taaluma ambayo ulikuwa unatamani uwe nayo, labda sheria, udaktari, uinjinia, chochote tu, taaluma yoyote ambayo ulikuwa unataka kujifunza. Umepoteza mali zako, unaweza ukasema mimi siwezi kuinuka tena. Umemkosea mzazi wako, unaweza kusema kwamba mimi siwezi, baba akanisamee au mama akanisamee. Umekoseana na mke wako au mume, unaweza kusema kabisa mimi mume hawezi tena kunisamee au mke hawezi kunisamee. Kwa matendo haya niliyomkosea watoto wangu, labda watoto wangu hawawezi kunisamee. Inategemea na kitu gani ambacho kimeweza kukatisha tamaa, ukaona kabisa labda unajua nimeiba, nimekuwa mwizi, hivyo umeiba, umekuwa mwizi, labda umedanganya sana na kufanya watu fulani wakamomonyoka kabisa kimaadili au wakatoka kabisa, au umeenda kuabudu miungu mingine, ama umemkosea Baba yetu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa namna ya tofauti. Hivyo Roho Mtakatifu siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa pili, hivyo Mungu atende jambo kwako. Mungu atende jambo kwako. Jumapili ilikuwa tarehe 1. Najua umefundishwa na kufundishika na baba yako au mama yako wa imani katika madhabahu unayoiabudu. Nami saa hii umekuja kwenye madhabahu ya Reconciliation and Counseling Ministry. Pia nina jambo nataka kukuambia. Ni mwezi wa pili na ipo nafasi ya pili kwa Mungu wako. Bwana ana nafasi ya pili na wewe. Hivyo usijikatie tamaa kabisa. Kabisa. Ni wewe tu kufocus, kuishi katika tengenezo la Mungu, kujua wapi umekosea, kujua nini utengeneze, kujua kitu gani ukiache.
Ili kukua na ili usogee mahali, ni lazima ifike wakati ukubaliane na ukweli wa maisha ambayo yapo. Lakini ukiwa unajifanya kama vile huoni ukweli, hutaki kubaliana na uhalisia, utajichelewesha. Utajichelewesha kabisa. Unajua kabisa ukweli kwamba sasa hivi nimekosa, inabidi tu usamehe mtu. Inabidi tu huyo mtu msamehe, na kama akusamehe wewe mwenyewe mtangazie msamaha. Inabidi umejua kabisa lazima utubu. There is no discussion about that. Ni lazima wewe pia utubu. Na ukitubu basi kweli usirudi tena katika hayo mambo kabisa. Lazima utengeneze na Mungu wako vizuri tu. Yeye ni Baba, anatujua kila mmoja na madhaifu yetu, anatujua kila mmoja na mapungufu yetu, anatujua kila mmoja na kutokuwa wakamilifu. Ni yeye peke yake Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeketi sahihi saa 9 hizi za usiku. Yeye peke yake ndo anaweza kukusamehe. Yeye peke yake ndo anaweza kukukubali. Yeye peke yake ndo anaweza kukuponya. Yeye peke yake ndo anaweza kukuinua. Yeye peke yake ndo anaweza kusafisha zote. Alisema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha zitakuwa safi kama theluji. Ni wewe tu kwenda mbele zake. Usiangalie umefanya nani mangapi, umefanyeje. Wewe angalia kusudi la Mungu maishani mwako. Kwa rudi mbele zake kwa toba. Rudi tu kwa toba. Kwa ile toba ya kweli. Kaa kwa nafasi yake. Ile dhambi unaona kwamba wewe kwako umeshindwa kuiacha, uiache mwezi huu wa pili. Kwa sababu huu ni mwezi wa nuru. Huu ni mwezi wa nuru. Huu ni mwezi wa tumaini. Huu ni mwezi la ongezeko. Sasa wewe ili uweze kuongezeka, pia kuacha tabia fulani uende kwenye tabia fulani, kwamba ile tabia ambayo umeshindwa kuiacha unaiacha, na maana utaongezeka. Utafocus na maisha yako. Kile kitu ambacho umekipoteza, umepoteza uwepo wa Mungu ndani yako, umepoteza watu sahihi ndani yako, umepoteza jambo lolote tu, una muda wako wa kutafuta ili uangalie wapi umekosea, nini ujirekebishe. Lakini ukiendelea kuishi hivyo hivyo kama nunda, hiyo haitokusaidia kabisa. Lakini watu hawa ni wale watu wenye imani. Watu hawa ni wale watu wanamtumainia Mungu peke yake. Wenye imani ni wale wanamtumainia Mungu peke yake. Wenye kumpenda Mungu ni wale wanampenda Mungu kikweli kweli. Hajalishi ana hali gani, yeye hawezi kukengeushwa na chochote. Ni wale watu wanaomjua Mungu kabisa, kwamba kwa Mungu wangu hili nalo ni pito la muda tu, na hapa nako nitavuka. Hii aibu ni ya leo tu, kesho nitaheshimika. Haya majeraha ni ya leo tu, kesho hivi vidonda Bwana atavikausha ndani yako. So wewe ukimtumainia Mungu kwa imani ya kweli, bila kuchakachua, bila kufikiria chochote, yani kwa imani yako ya kweli, na kuhakikishia huyu Mungu ninayemjua, huyu Mungu aliyeniweka sahihi, huyu Mungu aliyeniweka sahihi nije mahali hapa kwenye madhabahu ya Reconciliation Counseling Ministry, huyu Mungu atakuonekania tu. Ni wewe tu kubali moyo wako kugeuka. Ni wewe tu kubali kufanyia tohara moyo wako. Unapishana na vingi ni kwa sababu ya ubishi wako na kutokubali kugeuka na kutokubali kuacha. Kuna vitu vingine ni vigumu, lakini lazima ukubaliane navyo. Ukiendelea kung'ang'ania au ukiendelea kuvishikilia au ukiendelea kuharibu au ukiendelea kubomoa vitu ambavyo si vya kwako, ndio jinsi unavyojiharibia na wewe ndio na jinsi unavyokuwa mbali na uso wa Bwana. Hivyo Bwana una nafasi ya pili mbele zake. Mbele zake una nafasi ya pili. Hivyo kile ambacho kimepotea kitafute katika Luka 15 mstari wa 8. Luka 15 mstari wa 8. Luka 15 mstari wa 8. Huu ni mwezi wa pili. Leo niko mimi, lakini pia tuko pamoja na Apostle kabisa kabisa, mume wangu kipenzi Apostle Geoffrey. Huwa tunahudumu pamoja kabisa, ila leo nipo mimi Pastor Florentina Gama Geoffrey. Haleluya. Haleluya. Luka 15 mstari wa 8 inasema hivi: au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata ione? Nimeanza kukwambia kwamba tuna focus. Ni mwaka wa focus, lakini mwezi huu ni mwezi wa nuru.
na matumaini na ongezeko. Multiply. Haleluya. Hivyo basi, kama ni mwezi wa nuru, hakuna ulichokipotea, chochote kilichoenda gizani lazima ukilete nuruni. Chochote kilichopotea, kwa mfano umepoteza imani, irejeshe. Umepoteza amani, kazana irudi. Umepoteza kibali, kazana irudi. Umepoteza nafasi, kazana irudi. Umepoteza ndoa, kazana Bwana akupe nafasi katika ndoa yako. Hivyo Mungu peke yake ndio anajua umepoteza mke ama mume, ndio lengo langu. Hebu Bwana akupe nafasi ukatafute kile cha kwako. Sasa usije ukatafuta kisichokuwa cha kwako, tafuta kilichokuwa cha kwako. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Kile ambacho ni cha kwako ndio kitafute. Ni lazima uwashe taa. So huu mwezi ni mwezi wa nuru, hakuna kitakachotokea gizani. Yaani huwezi kwenda tu kama kipofu, huwezi kwenda kwenye giza bila taa kukuongoza. So lazima uongozwe. Ili uwe hii nuru ikuangazie, ni lazima uwe unaishi kwenye tengenezo la Mungu. Nimetangulia kusema ni lazima utubu, ni lazima utengeneze na Bwana, lazima usamehe watu. Hivyo shukrani za Bwana zitakujilia nyingi tu kwa kumtukuza kwa matendo makuu ambayo atakufanyia maishani mwako katika mwezi huu. Ni mwezi mdogo katika miezi yote katika mwaka wote 2026, lakini ndio mwezi wenye majibu makubwa. Ni mwezi wa kupata mtu wako wa pili, nafasi yako ya pili. Ndio maana nimekuambia Bwana atakupa nafasi, una nafasi ya pili kwa Bwana. Ipo nafasi ya pili kwa Mungu wako. Haleluya. So kila kilichopotea huu mwezi una hakika kukirejesha. He is our redeemer. He is our savior. Kama yeye ndio kila kitu kwetu na yeye ndio atakayeturejesha, ila tukae kwenye tengenezo la Mungu. Lakini ikiwa moyo wako umebeba vitu, huwezi kuiona nuru ya Bwana ikaangaza, kwa sababu Yesu Kristo ndiyo nuru kamili. Alisema mimi ndiyo nuru ya ulimwengu. Ili yeye akuangazie, ni lazima moyoni mwako kusiwe na takataka yoyote, usiwe na majeraha yoyote. Sasa utakapoingia kutafuta hii taa ukairuhusu, ambaye ndio Yesu Kristo Bwana, akwamba Bwana nina shida na kazi, utaipata kazi. Bwana nina shida na biashara, nina shida na pesa. Bwana nataka nione mke wangu, Bwana nataka nione mume wangu, Bwana nataka nione wapi umenituma nikatumike, ni mkoa gani? Bwana umenituma assignment gani? Bwana sioni kitu. Bwana Yesu Kristo aliye nuru atakuangazia mwezi huu. Atakuangazia mwezi huu, kwa sababu utakuwa unatafuta kwa bidii hata uione. Ili nuru ione, ni lazima hutokubali mwaka huu utoke nje ya focus. Lazima uone ukuu wa Bwana, uone uweza wa Bwana, uone Bwana akithibitika na kudhihirika maishani mwako, katika huduma yako, katika kazi yako, katika kizazi chako na uzao wako, katika biashara yako, katika ndoa yako, yaani chochote unachokihitaji katika nafsi yako na roho yako na moyo wako. Kuna vingine unaweza usivipate vingine, lakini ukawa una moyo mwingine mpya kusamehe kabisa na ukawa huru. Sasa nuru utaiona tu, kwa sababu utakapoiwasha hiyo nuru, utakayeruhusu Bwana, ninataka kuona hiki, Bwana ninahitaji hiki, utaona Bwana kuna hiki kimepotea. Ule uwepo wa Mungu ndani yako utashuka. Sasa hivi unaweza ukawa unafanya kazi ya Mungu vizuri, unazini, unafanya, unaiba, unafanya, mgharimu, unaona matendo ya Mungu yanatokea, bado mambo yanatokea mira. Kwa hiyo ni karama, lakini uwepo wa Mungu unakuwa haupo. Na hiyo pia inakuwa ni muda. Pia Mungu anakupa muda isiyopungua miaka 7. Sasa hebu amka utafute ule uwepo wa Mungu ili uweze kupata connection ile ambayo Bwana anaitaka iwe. Haleluya. Bila msaada wa Roho Mtakatifu sisi wenyewe hatuwezi. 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 Yaani hatuwezi. Hivyo Mungu akusaidie sana sana.
Upate ongezeko na nuru, uweze kupata unachokitaka. Mi najua unavitafuta vingi, una hamu ya vitu fulani uvione, una hamu ya mali fulani umiliki, una hamu, unatamani heshima ilipotea unataka ije, nafasi yako ilipotea mahali fulani au kwa mtu fulani. Pia kuna wengine wamepoteza nafasi kwa mtu fulani, labda kwa maneno yako, matendo yako, attitude yako, ukapoteza nafasi kabisa. Unataka ile nafasi irudi, ni lazima nuru, Mungu mkuu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari, yeye Yesu Kristo mwenyewe alisema mimi ndio nuru ya ulimwengu. Ni lazima ukubaliane mpaka yeye aje, ni lazima uwe safi. Huu mwezi ni mfupi, lakini utamshangaa Mungu atakavyokutendea. Utamshangaa Mungu. Hujachelewa kwa sababu leo ni tarehe 2, tunamkia usiku wa kuamkia tarehe 3. So una nafasi kubwa. Namba 3 ni namba ya ufufuo. Ufufuo maana yake kurejesha. Maana yake vile vilivyokufa vinafanyaje? Vinafufuka. Ina maana ni ongezeko. Haleluya. Hata wakati anakufa pale mtini Golgotha, Yesu Kristo, damu yake ilivyogusa tu tone ile bichi la kwanza alilopigwa nalo mkuki, tayari makaburi yalifufuka. So haijalishi nafsi yako imeshikiliwa na nani, wapi, kaburi lipi, jeneza lipi, joka lipi, madhabahu hiki kwa damu gani, kwa mfungo gani, kwa nguo gani, kwa sekunde gani, kwa mlima gani, katika kificho gani, katika kichaka kipi, katika mti upi, kinyago kipi, haijalishi. Ili mradi umeipokea ile nuru halisi. Aliyesema mimi ni nuru halisi, basi huu ni mwezi wa nuru. Yaani giza linaenda mbali na wewe kabisa. Giza linaenda mbali, hutoona giza tena. Maana ndani yako, katika moyo wako hakuna giza. Giza ni hiyo hila, chuki, wivu, ubaya, kutosamehe watu, kuweka vitu visivyostahili. Sasa mtu wa pili, msaidizi wa pili anatoka wapi? Ili Roho Mtakatifu aliye msaidizi wetu akae, lazima kuwe kusafi. Sasa ni lazima ili Roho Mtakatifu akae, ndio nuru lazima iangaze. Na nuru ikiangaza ni lazima utaona. Kwa sababu hata huyu mwanamke aliyepoteza ile shilingi aliwasha taa na kufagia nyumba nzima. Sasa ili fagio lipite katika nafsi yako, moyo wako, upande wa hazina, maskani na kiini, itoe takataka zote. Yaani wewe hata kama ni mimi umenibeba, hata kama ni mimi kuna kineno kimekukaa au kuna kitabia kiattitude fulani hivi nimekuonyesha cha kadharau au cha nini, hebu wewe nisamehe tu, nisamehe bure, ili uweze kufika hapo. Usiwe kila siku unasindikiza watu wenzio kwenye huu mwaka. Usiwe kila siku unakuwa ni kiazi kisichoiva ndani ya makanisa. Usiwe kila siku ni mtumishi usiyekuwa kwa sababu ya kupenda kusema fulani alisema hivi, fulani alisema hivi, ili hivi, au fulani amenitendea hivi, fulani amenitendea sijui nini. Wewe usiangalie, focus na maisha yako na mahusiano yako na Mungu. Alafu yeye pia atakuwa yuko busy na maisha yake na maisha yake na Mungu. Basi mtakutana katika uwepo wa Bwana kwa pamoja. Haleluya. Hizo tu ni njia ya ucheleweshaji Mungu, shetani anazoziachia ili usione uwepo wa Mungu ndani yako. So hakikisha uwepo wa Mungu unakaa sana kwa wingi ndani yako kwa kufagia takataka zote nyumba nzima. Tafagia mwilini, nafsini, rohoni, fagia takataka zote ili nuru ije, ili tumaini lije, ili ongezeko lije. Multiply hope na nini? Na nuru, light. Ili light ije, lazima ufagie kila kitu na utaona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Utaona ongezeko. Maanake kuna mwingine hapo pia kambeba tu mwanaume fulani kwenye moyo wake. Ninasema na mwanamke huyu, mwanamke alipopoteza shilingi 10 yake ikapotea moja, alitafuta. So kuna mwingine, kuna mtu fulani amempotea kwenye maisha yake, basi anakaa anabeba mimi yule. Kumbe unajipotezea muda. Yule alikuwa ni mume wa mtu mwingine, wewe unahangaika bure, unajifungia. Mwisho wa siku utafika age au utafika mahali utapishana na muujiza wako, utapishana na mume wako ambayo Mungu amekuandalia. Utapishana na kwa mume wako uliotoka kwenye ubavu wake. Sasa hakikisha usije ukapishana na wewe mwanaume ambaye umekaa hapo, unaweza kusema fulani ndio alikuwa mke wangu, fulani ndio hakuwa mke wako, angekuwa mke wako ungekuwepo naye. Sasa basi Safisha, toa hizo takataka, focus. Focus na Mungu wako ili Mungu akukutanishe na mke wako. Acha kubeba wewe mwanamke unabaki kaniumiza tu, mwanamke kaniumiza, kaniacha, labda mimi sina hela au labda mimi nina hela au mimi nilikuwa domo zege au mimi nilikuwa sina hivi, sina cheo au nina cheo. Yaani kwa ene chochote kile ambacho kinalikupa sababu yako binafsi. Leo mimi nakwambia mwezi wa pili usipoteze, ili uweze kupata nuru na matumaini, uweze kupata na ongezeko. Ni lazima utoe, pitisha ufagio ili kile kitu kilichopotea kirejee. Ili kitu kilichopotea kirejee. Ili biashara yako, mali zako zirejee. Ili uwepo wa Mungu katika mahusiano yako na Mungu yaje kwa nguvu. Ongezeko, ili upate ongezeko kiroho, kimwili na nafsi yako. Haleluya. Ili kama uko kifungoni utoke, uko kwenye nira fulani utoke. Yaani natamani utoke mahali kitu fulani kiongezeke, lakini huoni kitu kwa sababu ndani yako kuna giza. Hivyo naikaribisha nuru ya Kristo Yesu ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ili uweze kuona ule ukuu wa Mungu maishani mwako. Haleluya. Sitamani ubaki hivyo hivyo mwezi wa pili. Ni mwezi wa nuru kuu sana, na utaiona hiyo nuru na utaona unachokitafuta. Haleluya. Ipo nafasi ya pili kwa Bwana juu ya maisha yako. Hii nakupa habari za mwana mpotevu. Luka ile 15 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 32. Haleluya. Hiyo hiyo Luka 15. Amen. Habari tuisome ile habari ya mwana mpotevu. Sasa wewe unayejiona kama vile wewe siwezi kurudi tena hata kwa baba yako kutengeneza naye, huwezi kurudi kwa mkeo, huwezi kurudi kwa mmeo, huwezi kurudi kwa mama yako. Nimekukumbusha, ipo nafasi ya pili na huu ni mwezi wa pili. Ipo nafasi ya pili kwa Bwana, ipo nafasi ya pili kwa Mungu. Bwana atakupa nafasi ya pili kwa yule mtu ambaye ana nini? Anatubu. Kwa yule mtu anayejua kosa lake na kuliacha. Kwa yule mtu ambaye anaamua kuiacha dhambi ya mazoea, dhambi, alafu akarudi kwa Bwana, atampokea kwa kishindo Bwana sana. Itakuwa vigeregere na vifijo sana. Wanasema mmoja akiokoka, malaika huwa wanashangilia mbinguni. Haleluya, haleluya. Ndio maana unaona hata yule mchungaji alivyopotea yule kondoo mmoja, aliwaacha kondoo 99 akafata nani? Yule mmoja, kwa sababu aliona ni wa thamani, hapasi kupotea wala hapasi kuteseka. Hivyo ninakupa story ya mwana mpotevu kutoka kwenye Luka hiyo hiyo 15 mstari wa 11 mpaka 32. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi wa pili una nafasi ya pili mbele za Bwana. Mungu ana nafasi ya pili. So usijikinai wala usione kwamba umezeeka wala usijione na nini. Usijiangalie kama wewe ujiangaliavyo, wala usisikilize wala usijipe picha kama watu wakupavyo wakuonavyo. Una picha nyingine na Mungu ana mtazamo mwingine na anakuwazia mema kila itwapo leo. Nasoma kwa jina la Yesu kuanzia mstari wa 11 Luka 15 mpaka mstari wa 32. Haleluya. Mpaka mstari wa 32. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mmoja akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagaia vitu vyake. Mstari wa 13. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa na njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nitarudia hapa kwa wewe uliojikatia tamaa, unayejiona una maovu mengi, unaojiona kama mimi nilimwacha Mungu nikaenda kuabudu miungu mingine, marine spirit, nikajikonisha tu kwa madhabahu zozote tu, nikajifungamanisha na madhabahu zozote tu ambazo si za Mungu, ukahisi kwamba ukirudi. Ndio maana nikakwambia una nafasi ya pili kwa Bwana. Bwana ana nafasi ya pili na wewe, ipo nafasi. Haleluya, katika mwezi wa pili na siku zote. Nimelileta somo hili ili uone kwamba huu mwezi sio kabisa wa kukaa kama ulivyozoea. Haleluya, narudia. Akasema katika mstari wa 18, nitaondoka baada ya dhiki nyingi, shida nyingi. Alipozingatia moyoni mwake, yaani pale moyoni mwako hapo ujifunze, unapoona kuna jambo haliko sawa na ukaona ni kweli hapa mimi ndio nimekosea, bila hata kuchekecha macho, bila hata kutafuta ushahidi wa uongo, bila hata kusema nini, na kuangalia na wengine wanavyoishi, na wewe unajiona kabisa kuna mahali umekosea, wewe mwenyewe uanze kujirekebisha. Mstari wa 18 akasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Yaani amekosa juu ya mbingu, Mungu aliyeziumba mbingu na nini na nchi. Akasema sistahili kuitwa mwana wako tena. Yaani alikata tamaa, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Yaani alikuwa yuko lazi kuwa mtumwa. Ni kama wewe uliompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu uishi katika tengenezo la Mungu, upo upo, sio uko kama mtumwa tu fulani, umejivisha tu ule uwana, lakini si mwana, si mwana, kwa sababu ujiamini wala umwamini Mungu wako, umjui wala hujawahi, hutaki kumjua na umpendi, ndio maana hutaki kumpenda. Mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma. Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Akarudia kutoka kwa mstari wa 18 na mstari wa 21. Yule mwenye moyo wa toba, kuyajua makosa yake na kuyatubia. Una nafasi ya pili mbele za Bwana. Una nafasi ya pili na ni mwezi wa pili. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Sasa hebu angalia kama huyu ni baba, vipi na wewe ukaacha hayo mambo, ukaiacha hiyo dhambi? Vipi na wewe ukaacha hiyo tabia, ukaacha kutabisha watu, ukaacha kutesa watu, ukaacha kuwa maadui mbele za watu, kwenye maisha ya watu, ukaacha kukwamisha maisha ya watu, ukaacha kuabudu madhabahu za shetani, ukaabudu madhabahu ya Mungu aliye hai, ukaacha kukimbilia unakokimbilia, ukamkimbilia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukavua hilo vazi lako la kale, ukavikwa vazi jipya, vazi lililo bora, yani utu upya, yani muonekano upya, yani roho mpya. Akamvika, mkamtieni na pete kidoleni, yani mihuri. Maana pete ni muhuri, mamlaka, ukuu, yote hiyo.
Ile pete, kwa sababu zamani ilikuwa pete ndio muhuri, pete ndio kila kitu, ndio ishara kwamba yeye ni mkuu. Akapewa na viatu miguuni, yani akapewa ile huduma, akapewa zile hatua. Yani huyu mtoto akawa nini? Ameongezeka. Alitoka kuwa huko mlisha nguruwe na kula mabaki ya nguruwe, akarudi kwa baba yake, akavikwa utukufu, akapewa ukuu. Hivyo hata wewe leo ukiacha ukarudi kwa baba kikamilifu katika moyo wako kabisa, ukasema mimi basi kama mbwai na iwe mbwai, mimi narudi kwa baba, liwalo na liwe, mimi narudi kwa baba. Leo ninajitangaza kabisa nimeokoka na sitorudi nyuma. Alafu uone. Akasema mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka. Kwa sababu usipomjua baba yako na usipojua kwamba kweli mimi nakosea kwa baba yangu, usipoyaona makosa yako ni kwamba umekufa. Wewe huwezi, mtu ambaye hutaki kujua makosa yako na hutaki kuyatibua, upo upo kila siku unaishi tu, upo upo tu, upo upo tu. Ni lazima ujue makosa yako ili urejee kwa baba, na baba atakuona wewe uhai, ili yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atakutambua. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ataishi ndani yako. Haleluya. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. So kwa sababu nuru ndiye Yesu Bwana, ikishaingia ndani yako utaanza tu kuona, na kama kuona na watu pia watakuona. Ofisi yako ilikuwa haionekani, itaonekana. Wewe ulikuwa huonekani, utaonekana. Ulikuwa ukumbuki, utakumbukwa. Ulikuwa uthaminiki, utathaminika. Ile nafasi yako, uwepo wa Mungu utarudi. Haleluya. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Haleluya. Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Uwe hai leo, uwe mzima leo, uwe na nuru leo kwa jina la Yesu Kristo. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Counseling, akamsihi, akamshauri. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Haleluya. So ukiona moyo wako hautaki kurudi kwa Bwana, ujue kabisa umekufa, una haki ya kufufuliwa tena, ili uweze kuongezeka, ili uweze kuona baraka, ili upate kibali, uweze kupata hatua mpya na ongezeko mpya katika kila kitu chako. Haleluya. Hilo ndio neno la Bwana leo katika hii hadithi, story ya mwana mpotevu. Kwa wewe ambaye umepotea kutoka kwenye kundi la walio hai, la wenye uzima, hivyo majira haya tena Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari akurejeshe, Atakufurahia. Rudi kwa baba yako, usiwe mtumwa. Toka utumwani, toka kifungoni, toka huko unakopigwa bakora kila siku na kulia, umekosa amani kabisa, huna furaha, huna uzima. Rudi, rudi kwa baba yako, naye atakufurahia na kukupokea. Haleluya, haleluya. Hivyo una nafasi ya pili kwa Mungu wako. Bwana atakupa nafasi nyingine kabisa. Usijikatie tamaa, wewe ni mshindi katika washindi, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapokwenda kuomba katika mwezi wa pili, mimi ninakuombea tu ulinzi wa Roho Mtakatifu katika mwezi wote wa pili kabisa kabisa. Na katika neno hili la mwana mpotevu, ni wengi tumepotea kwa namna moja au nyingine katika uso wa Bwana. Tumepotea, tumewakosea baba zetu sana. Tumepewa na kuaminiwa, tukapewa vitu vingi, lakini tukaenda tukavitapanya katika makahaba na uasherati. Katika kufanya anasa. Tulipewa vitu tukatoka tukaenda kuabudu visivyofaa. Una nafasi ya pili kwa Bwana. Nataka kukwambia una nafasi ya pili kwa Bwana. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Una nafasi ya pili kwa Bwana, na baada ya kirudi tutashangilia. Yes, malaika watapiga vigeregere. Malaika wataimba nyimbo za kusifu juu yako. Rudi, rudi kwa Bwana. Una nafasi nyingine kwa Bwana. Una nafasi nyingine kwa Bwana. Haleluya. Hivyo hebu tafuta uso wa Mungu utaona. Fagia nyumba yako vizuri. Toa, toa hivyo vinyago, toa hivyo. Toa, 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 fagia, fagia, fagia. Uwe safi kabisa, nafsi, roho na mwili wako. Futa hiyo mihuri, futa kabisa hizo alama, futa kabisa, kata hizo connection kabisa. Na Bwana atakuonekania sana. Danieli 3 mstari wa 25. Nasoma, naanza maombi ya ulinzi wa Roho Mtakatifu. Akajibu akasema, Daniel 3 mstari wa 25, akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Haleluya. Ninachosemea hapa ni ongezeko kwa jina la Yesu Kristo. Moto usiwe na nguvu juu yako, kama ilivyokuwa kwa Shadrach, Meshach, Abednego, moto haukuwa wateketeza. Nami Baba, tuma malaika zako wa moto juu ya wana wako siku ya leo, mwezi huu, mwezi huu, uwazingire katika biashara zao, katika kazi zao, katika nyumba zao, katika elimu zao, katika afya zao, katika huduma zao, katika nafsi zao, roho zao, miili yao, fahamu zao, akili zao, katika jina la Yesu, karama na vipawa vyao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Malaika wa Bwana wawazingire kinyume na maadui wote watakaosimama, wenye vifungo vyote vikakatike na wakawe huru siku wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Haleluya. Umsifu Bwana, maana Bwana atakuonekania, ataongezeka na atakulinda kupitia moto ulao kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kila moto wa kigeni katika mwili wako usambaratike. Kila moto wa kigeni katika nafsi yako usambaratike. Yeye uwe huru. Kila moto wa kigeni katika moyo wako usambaratike kwa jina la Yesu Kristo. Roho yoyote iliyosimama kinyume nawe, moto wa Roho Mtakatifu unaenda kuzima kila moto wowote wa kigeni uliowaka ndani yako. Kila moto wa kigeni wowote wa kichawi, wa kiganga, wa kishirikina, wa kimizimu, wa kimiungu, wa mapepo, wa majini, kila nguvu yoyote na kila moto wa kigeni ndani yako, unasikia kwenda unasikia tu kufanya mambo mabaya, moto wa hasira, moto wa chuki na hila, moto wa wivu mbaya, kwa jina la Yesu Kristo, Huo moto wa kigeni utoke, moto wa Roho Mtakatifu ufukuze na kusambaratisha, hautorudi tena kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Huu moto ukakuzingire mwezi huu pamoja na familia yako, ukazingire kazi yako, ukazingire utokako uingiako. Moto wa Roho Mtakatifu ukakae pamoja wewe, ukakulinde, ukakutunze wewe na watoto wako, ukakuwekea ulinzi katika moyo na nafsi yako na mwili wako, ukakuwekea ulinzi katika macho yako na masikio yako katika jina la Yesu. Ukakuwekea ulinzi katika kinywa chako, kila pale unapotaka kunena lisilofaa, kila unataka kutamka kwenye madhabahu zako vya vibaya, vya hila na chuki, vya kuharibu wengine, ule moto wa Roho Mtakatifu kulinde, usitamke tena, maana usiwe batili mbele za Bwana, bali uwe mwenye haki mbele za Bwana mwezi huu, ili ukapate ongezeko, ili nuru ya Kristo ikatawale ndani yako, ikatawale kwenye maisha yako, ili ukapate tumaini la Bwana ukayaone, ili ukapate ongezeko katika kila kazi yako katika jina la Yesu. Kama Zaburi ya 104 mstari wa 4 unasema, huwafanya kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Wewe uliyekuwa mtumishi unageuka kuwa moto kwa jina la Yesu. Kokote atakapotaja jina lako na familia yako na biashara yako na huduma yako, moto wake kwenye hizo madhabahu zilizosimama kinyume chako katika ulimwengu wa roho wa giza, katika jina la Yesu Kristo. Kokote atakapotaja chochote kwenye biashara yako, kazi yako, mtoto wako, kokote, picha yako, nywele zako, nguo yako, kokote, ndoa yako, chochote, uchumi wako, chochote atakachokikamata, chochote atakachokiita, wewe ni mtumishi wa Mungu, uko kama miwali wa moto, ukasambaratisha na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Zakaria 2 mstari wa 5 unasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nitakuwa huo utukufu ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba ulinzi wa moto ukuzingire pande zote, uzingire uchumi wako, uzingire ndoa yako, uzingire watoto wako, uzingire biashara zako, uzingire huduma yako, uzingire kibali chako, uzingire nyota yako, uzingire afya yako. Huo moto, ukuta wa moto ukuzingire kila mahala, hatua zako, nuru yako, kokote ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na ndoa yako, wewe pamoja na uchumi na kila vyanzo vya mapato, kila mahala moto ulao ukazingire kama jinsi katika Zekaria 2 mstari wa 5. Ndivyo hivyo hivyo utaenda kuzingira pesa yako. Ile roho ya uchuma ulete inang'olewa, ile roho ya mfilisi, ile roho ya mjini inaenda kuzunguka ule ukuta moto kwenye ofisi yako. Hakuna kinyamkera wala hakuna pepo wala kuja kuchafua wala kunajisi, katika jina la Yesu. Moto uzingira usiku wa leo nyumbani kwako. Hakuna njia yoyote, hakuna mchawi wala mganga wala hakuna pepo yote, hamna kiumbe chochote kitambaacho, kirukacho, kipenyacho kama upepo, wala mnyama yote aishie baharini wala ardhini wala angani. Chochote moto ukuzunguke, chochote akuja akutane na huo moto katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Maana Bwana amesema katika Habakuki 2:20, uwepo wa Bwana utakapokuwepo mahali hapo, kila kitu katika nchi kinanyamaza kimya katika jina la Yesu. Maadui, watesi, watabishaji wowote waliosimama kinyume chako katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nafsi na ulimwengu wa mwili, walisimama kinyume chako kwa hila zao na chuki zao, wao na miungu yao na madhabahu zao zinanyamaza kimya huu mwezi wa pili katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana akakuwezesha na kukuinua. Jumanne yako ikawa ni Jumanne ya baraka sana. Ukamuone Mungu, nuru ikakuangazie kazini kwako, utokapo Bwana akakutambulishe, ukaonekane na waliokusahau wakukumbuke, biashara yako ikaonekane, huduma yako ikaonekane, kila unachoongezeka kila mahala katika jina la Yesu. Ongezeko katika ufahamu wako, ongezeko katika moyo wako, ongezeko katika nafsi yako, ongezeko katika akili zako, ongezeko katika uchumi wako katika jina la Yesu. Maana hata katika fahamu zilizotekwa ninaziweka huru sasa katika jina la Yesu, ziweze kufikiri vyema, zitoke katika huo mgando, ziweze kuyayuka kupitia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umebarikiwa, Jumanne yako umebarikiwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ni mkuu na nuru ya Bwana itakuangazia mahali popote uendapo. Iwe ni kwenye kesi mahakamani utashinda, iwe ni hospitalini nuru ya Bwana itaangaza na tatizo lako litaonekana na utakuwa umepona kwa jina la Yesu Kristo. Kila giza na kila uchungu umekaa unanisikiliza, unalia, una uchungu moyoni, nuru ya Bwana inaangaza, hilo giza la uchungu linatoka na maumivu na majeraha, na huo moyo wako unaenda kupona kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Bwana akatende na zaidi ya kutenda kwa wewe uliyeamini. Amen. Amen.